الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsir ya Suratu Nisa. Aya ya mwisho katika halqa yetu ya wiki ilikuwa ni aya 152. Allah tabaraka wa taala ameelezea katika hizi aya tulizozisoma mwisho tofauti ya waliomkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala na pia mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa sifa ya ahlul kufri, yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, wanataka kutenganisha kati ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kisha wanaamini baadhi ya yale yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume, na mengine wanakufuru, wanakataa. Kwa hivyo wao imani yao, mifumo yao ni ile tunasema nusu nusu, 50-50. Allah akaeleza sifa nyingine miongoni mwa sifat adhamima li ahli al-kufri wal iyadhu billah, wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Sasa katika ukafiri na imani ndio wao wanataka kupita katikati, wanataka kutafuta njia ya kupita katikati, wal iyadhu billah. Tukaeleza ya kuwa hiyo ni sifa ya wale waliowazidi makafiri, wahumul munafiqun. Akawaahidi Mwenyezi Mungu adhabu kali kwa kusema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika ya wanafiq wako katika moto ya chini, wako underground katika moto ya Jahannam, kutokana na ubaya wao na vile walivyo hatari zaidi kuliko makafiri. Ndio aya ikasema ulaika humul kafiruna haqqan, wenye tabia kama hii, wenye sifa ya kuwatenganisha mitume na Mwenyezi Mungu, na kisha wanaamini nusu nusu, hawana imani kamili, watafuta njia katikati, hao ndio makafiri wa kikweli. Sangine kibinadamu waweza kuchanganyikiwa, ukafikiria yule ambaye mwenye sifa ya kufri na tabia ya kikafiri huenda ikawa yeye ana afadhali au waweza kumtia hata katika Waislamu au ukamkaribisha. Lakini Allah ndiyo mwenye kuwajua waja wake zaidi ya vile tunavyojijua sisi wenyewe. Ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Sema tumewaandalia wale walokufuru, wenye kukanusha, wenye kukataa dini ya Mwenyezi Mungu adhabu ifedheheshayo. Itategemea vile unavyofikiria wewe na unavyoona. Kama unafikiria kuwa mwenye kiviini vya ukafiri na unafiki kuwa ni watu wazuri, Utakuwa umejidanganya kiakili na pia umefikiria vibaya. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, hakika Mwenyezi Mungu atawakusanya makafiri na wanafiki wakiwa pamoja katika Jahannam, na ndio utaona siku hiyo, kwa sababu wameandaliwa, wamewekewa adhabu ifedheheshayo, adhabu yenye kusikitisha. Sasa hawa ndio ahlul kufri wal munafiqun. Fama balu almu'minuna, je, wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na ni wa kweli katika imani yao, ni Waislamu, famadha yakunu jazaohum walladhina amanu billahi wa rusulihi, hakika wale walioamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, walam yufarriqu baina ahadin minhum, na hawakutenganisha, hawakutofautisha kati ya yoyote miongoni mwa mitume wake. Wanaamini kuanzia mtume wa kwanza mpaka mwisho, min ladun Adam alayhi salam ila khatimil anbiya'i wal mursalin. Ulaika, hao, sawfa yutihim ujurahum, atawapa Mwenyezi Mungu malipo yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma. Hawa ndio ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa innahum yu'minuna bikulli kitabin anzalahu Allah, wanaamini vitabu vyote alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu. Wa bikulli nabiyyin ba'athahu Allah, na kila mtume ambayo Mwenyezi Mungu amemtimiliza, amemleta hapa duniani. Ndio Allah aeleza, na ni vizuri ile habari na ujumbe itoke kwake yeye, kwa sababu sisi tutadanganya. Huenda sisi tusiwe ni wenye kufikisha ile ujumbe inavyotakikana na ipasavyo. Kwa hivyo anayetolea habari juu ya hawa, Allahumma ja'alna minhum, ni Allah tabaraka wa taala. Asema Mwenyezi Mungu, ulaika sawfa yutihim ujurahum, hawa Mwenyezi Mungu atawapa malipo yao, imani yao ambao ni imani ya kweli, sifa yao ambayo ni sifa ya kuamini yote, si kuamini nusu nusu. Wanaamini maneno yote ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, hao watalipwa na Allah tabaraka wa taala. Aya nyingine inasema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa sababu leo vile hali ilivyofikia ile Uislamu wa kweli mpaka uwe na subra, wa illa ile dini ya Mwenyezi Mungu ya haki imekuwa ni kinyume, kuwa ndio inaonekana ni dini ya upotofu, waliyadhu billah. Ndio akasimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, itafika wakati ambapo kwamba dini kwako wewe ni mfano wa kaa la moto, ni aidha uendelee kushikilia au uachilie, yatakuwa ni mawili tu. Ndio hadithi inasema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Hii dini ya haki na ya kweli imeanza katika hali ya ugeni, watu wanastajabu naye, mpaka wengine wakasimama wazi wazi wakasema ya kuwa hii ndiyo upotofu wa kweli na imekuja kutenganisha baina yetu sisi.
Kwa kuacha ada zetu na mila zetu. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, amefanya miungu wote kuwa ni Mungu mmoja. Siku zote anahubiri Mungu mmoja, Mungu mmoja. Imekuwa ni ugeni watu na, yani jambo la kustajabisha, kwa sababu wao ndani ya Al-Kaaba peke yake walikuwa na miungu wangapi? 360. Wacha wale wengine ambao ni wako sehemu tofauti. Sasa wakati walipoambiwa mumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mwingine asiyekuwa yeye, wakasimama katika sehemu tofauti katika mji na vijiji na mtaa, wakaanza kusema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Umefanya miungu kuwa ni Mungu mmoja, atafanya nini? Wale wengi wenyewe hawajatutosheleza. Hakika hili jambo ni jambo la kustajabisha. Mtume akasema wasayaudu ghariba, utaona dini tena itarudi katika ugenini. Kwa hivyo mtu akiwa na msimamo wa kikweli, akastahimili, akawa na subra katika dini ya Allah tabaraka wa taala, ndiyo Mwenyezi Mungu aeleza malipo ya mtu kama huyu, ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, kika hao watapewa malipo yao, na haimaanishi ya kuwa wao si wakosaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu ibnu adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, wanadamu wote ni wenye kukosea na makosa yao ni mengi, wayafu an kathir. Lakini katika hao wenye kukosea, wale ambao walio wazuri ni at-tawwabuna, wale wanaorudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma kwa waja wake waliomwamini, anawapenda. Yasaluka ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban minas samaa, wanakuuliza hawa waliopewa vitabu alyahudu wan nasara, wateremshie kitabu kutoka juu, uteremshe kitabu ambao tayari imekamilika kwa maandishi yake, uilete kutoka juu. Na wanaposema hivyo, Qur'ani ilikuwa ikishuka mufarraqan munajjaman, yani ilikuwa ikija sehemu sehemu. Na Mwenyezi Mungu ameeleza kwa nini Qur'ani yote isishukishwe kwa wakati mmoja. Qur'ani ni nzito. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, lau tungeteremsha hii Qur'ani juu ya milima, ungeona milima ikivundika vundika na kuwa vipande vipande, sababu hawezi kustahamili wahi na maneno ya Allah tabaraka wa taala. Sasa maneno haya mazito ambayo milima mawe haiwezi kustahamili kuhimili, je, ikiteremshwa kwa wanadamu juu yao kwa mara moja? Akasema Mwenyezi Mungu, tunateremsha hivyo ili muweze kufahamu na kuelewa. Lakini wao walikuwa wakimfanya challenge, wakifanya istihzai na kucheza shere Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamuuliza sana. Wajua kathratu suali, Mtume amesema jiepusheni na kathratu suali wa qila qila wa qala, kuuliza sana, na pia imesemwa, amesema na imesemwa. Maneno haya, mambo kama haya mujiepushe. Sasa walikuwa wakimuuliza, kwa vile yeye si mtu wa kawaida, Ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambao yuwategemea wahi, hazungumzi hawaya nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Si kama vile walivyo viongozi wa leo wa kujiropokea tu, mtu anazungumza kwa hawaya nafsi yake na matakwa yake. Chochote ambacho kwamba walikuwa wakisema wakiuliza, jawabu ilikuwa inatoka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Yasalunaka anir ruh, wamuuliza mtume juu ya roho iko vipi, mpaka leo wanatafuta wapati. Yasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitu min al-ilmi illa qalila. Hii roho ni amri na maumbile iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini nyinyi hamjapewa ujuzi isipokuwa kwa uchache tu. Wenyewe wenyewe hamjijui saa ngine, ikiwa mtu mwenyewe hajijui wala hajui yatakayofanyika baadaye wala hajui yatakayofanyika kesho. Mwenyezi Mungu asema inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Usidanganyike na ulimwengu bana. Mambo ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli na ni haki, mtake ama msitake. Ikija suala la kujua kiyama itakuwa nini, kwa sababu walikuwa wakiuliza iko kwa Mungu, hakuna anayejua. Ndiyo anayeteremsha mvua na ndiye anayejua iliyoko katika fuko ya uzazi ya mama, ndani ya tumbo ya mama, kiumbe ambayo aliyoko pale ajuaye ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Nafsi yoyote, mtu yoyote hajui madha taksibu ghada, kesho atachuma nini, atapata nini. Ni kubahatisha tu Sheikh, na wala mtu hajui bi ayi ardhin tamut, mahali ambapo kwamba anapokufia. Kwa hivyo alikuwa akiitikiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Yasaluka ahlul kitab an tunazzala alaihim kitaban minas samaa, wakuuliza walopewa vitabu wateremshie juu yao kitabu kutoka juu. Faqad saalu Musa akbara min dhalik, washamuuliza Mtume Musa kubwa zaidi ya hiyo. Ikija ya Mtume Muhammad itakuwa ni kidogo, lakini yale waliomuuliza, waliomwambia Mtume Musa alayhi salam juu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kutokana na yale ambao wao wanauliza. Imamu Qurtubi anasema katika kitabu yake anna al-yahuda sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yas'uda ila as-samaa, wamemwambia apande juu. Wahum yarawnahu, hali ya kuwa wanamwangalia. Hapa hakuna ngazi Sheikh, kati ya ardhi na mbingu kuna ngazi. Sasa wakampa hujja Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia hebu panda. Wajua kulikuwa kuna ile kasumba ya Firaun mpaka leo iko, ya kuwa Firaun anamwambia ya Haman ibn li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu min alkadhibin. Mwambie ewe Musa, nijengee gorofa. Sijui kama ilikuwa ni lifti ama ni gorofa, sarhan, ili niende niangalie huyo Mungu wa Musa. Na hapo hapo yuaitikia yuasema kuwa mimi na hakika kuwa yeye ni mrongo, na ilhali ya kuwa yeye ndio mrongo. Kwa hivyo wamemwambia Mtume Musa apande juu aende mbinguni, wahum yarawnahu, hali ya kuwa wanamwangalia. Fayanzila alaihim kitaban maktuban, aje na kitabu ambaye tayari shaandikwa.
Completed, yani kitabu ambayo imekamilika. Kama ata Musa bil alwahi, kama vile Musa alivyokuja na zile mbao, ile miti ambayo ilikuwa ina maandishi. Alwah ni jam'u luh. Hata hii system ya watu kusoma kuandika na kusoma na kuandika na kuhifadhi Qur'ani ile ya kiasili ile, si kama hii ya leo ya kutumia vitabu. Watu wanatumia nini? Al-alwah. Wal alwahu jam'u luh, ni ile mbao ambayo imetengenezwa na watu wanaandika, na ilikuwa yasaidia sana Sheikh. Watu walikuwa na hifadhi kweli kweli, waliosoma kupitia kwa alwah wamehifadhi Qur'ani sawa sawa. Almuhim, wasema Musa ankuja na mbao ama alwah ambayo tayari imeandikwa. Ndio kisa ya kuwa alipokuja naye amemkuta ndugu yake, wale watu wamekaa kando kando ya al-ijla, ile ng'ombe, wanaabudu ng'ombe, akazitupa zote isipokuwa loh kadhaa ambayo hakutupa kwa hasira Mtume Musa alayhi salam. Kama ata Musa bil alwah ta'annutan fa anzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya. Walikuwa wanasema hivyo kwa inadi, Allah akateremsha hii aya akasema, yasaluka ahlul kitabi an tunazzala alayhim kitaban minas samaa faqad sa'alu Musa akbara min dhalika, washamuuliza Musa kubwa zaidi ya hiyo wanayomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, wakasema, arina Allaha jahratan, tuonyeshe Mungu ana kwa ana, wazi wazi. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bidhulmihim, wakachukuliwa na adhabu iliyoshuka kutoka juu, ukelele uliotoka juu. Na wajua wanadamu hawawezi kustahimili sauti ya juu zaidi. Hizi spika tu zikipiga sasa hivi, ambao isiwe kwenye ile sauti yake ya kawaida, unapata dhiki, sio? Je, sauti ya Jibril ambao kwamba Mwenyezi Mungu amemsifu ukubwa wake, yani ile mbawa ambayo alionayo tasuddu baina al-mashriqi wal-maghrib al-ufuqain, inajaza moja tu, lahu 600 janah, ana mbawa 600, moja peke yake inajaza yani katika sehemu zote. Ile sauti yake wafikiriaje hiyo? Kuna kuishi hapo? Watu watakufa kwa ajili ya ile sauti, kiwango ambayo kwamba imefikia. Wa baadhi almufassirina wanasema as-sa'iqatu an-naru nazila, yani ni moto ambayo yatoka wapi? Kutoka juu na inakuja chini, kwa ajili ya ufedhuli wao na utukutu wao ya kumwambia mtume wa Mungu awaonyeshe wamuone Allah tabaraka wa taala. Na ukafiri hii ni ukafiri wa kuendelea, hata Quraysh wamesema hivyo hivyo na mpaka leo wako. Waqala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almalaikatu au nara rabbana laqad istakbaru wa ataw utuwan kabira. Wale ambao hawamtarajii Mwenyezi Mungu, hawamtaki Mungu, wasema kama hii ni kweli basi situteremshiwe liqaa laula unzila alaina almalaika, si tungeteremshiwa tungeletewa malaika. Mbona waja wewe? Wewe ni mwenzetu, twakujua, hauna tofauti na sisi. Ma li hadha rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Mtume gani huyu? Mtume wa aina gani huyu? Anakula chakula na anatembea sokoni. Yani ni mtu ambaye hana tofauti na sisi. Wajua makafiri wana madharau, Sheikh, lugha yao yote inafanana. Wa idha qulna al-kufru laysa bil kufri al-bawah peke yake. Kuna ukafiri wa ndani ndani, mtu ajifanya Muislamu na ana lugha ya kikafiri, na hao ndio wengi sana kuliko hata hao wengine. Fadhali mtu aonyeshe wazi Ile ukafiri wake ukamjua, lakini kuna mwingine ana lugha ya kikafiri. Laula unzila alaina almalaika au nara rabbana, au tumuone Mungu. Mwenyezi Mungu asema wamekuwa na kiburi kweli kweli na wamepita mipaka, wa atau utuwan utuwan kabira. Fa akhadhathum as-sa'iqatu bidhulmihim, ikawachukua ukelele kutokana na ile dhulma, ay dhalamu anfusahum. Thumma ittakhadhu al-ijla, kisha wakafanya yule ndama yule ng'ombe. Min ba'di ma ja'atuhum albayinat, baada ya kuwajilia kuwafikia wao hoja zilizo wazi, wakaona miujiza kwa macho yao, haikuwasaidia, wakaenda kumfanya Mungu ng'ombe kuwa ni Mungu, waliyadhu billah. Wameenda mahali Mungu amewavukisha ile bahari, akawaepusha na shari ya Firaun, wakaona kwa macho yao vile anavyoghariki, anavyokufa ndani ya maji Firaun, na Mungu akamwacha kuwa ni aya. Wakavuka salama, wakapewa mamlaka, utawala wa miji yote ya nje, yani yale ambayo iko upande wa bahari, upande wa pili, pamoja na Misri, kwa sababu adui yao amekufa. Lakini wakamgeuka ndugu yake Mtume Musa alayhi salam, Mtume Harun, wakamwambia bana, sisi hapa tunaona wenzetu hao, kulikuwa kuna wengine washirikina pale wamekaa kando ya miungu yao, na sisi huyu mjumbe wetu ambaye tumekuwa naye ametuacha, ati amekwenda kwa mpata salamu kwa Mungu, ameenda kwa Mungu. Ij'al lana aliha kama lahum ilahan kama lahum aliha, tufanyie na sisi Mungu wa kungojea, tumsubiri Musa arudi, kama vile hao wenzetu wana Mungu wanaabudu, wana ushirikina yao, na sisi pia tunataka wale ambao tutatawassal. Unajua kuna watu wanangojea akhira wakitawassal kwa auliya, wengine wanatawassal kwa majini na maruhani na mapepo, waliyadhu billah. Ukiwauliza kwa nini mnafanya hivyo ili hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni yeye peke yake na Allah haonekani, wanaambia la na'buduhum ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Haya makaburi haya ya maziarani haya ambao sisi tunayatukuza na kufanyia sherehe na kufanya kafara zetu juu ya haya makaburi, sisi hatuyaabudu, isipokuwa tunachotaka inataka watukurubishe kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Shirki aina yake ni gora moja tu, haina tofauti yoyote, iwe ni mtu anaabudu masanamu au anaabudu majini na maruhani na mapepo au yuagaga juu ya makaburi, yote ni kitu kimoja, haina tofauti, na ni dhulmu ya nafsi, mtu anadhulumu nafsi yake. Hawa wamefanya hivyo baada ya kuona hoja zilizo wazi, wameona miujiza ya Mungu aya baada aya, lakini maadhalika i'takafu al-ijla, wamekaa kando ya yule ng'ombe. Mwenyezi Mungu aelezea huyo ng'ombe vile alivyosurishwa, antengenezwa na Musa as-Samiri laanatullahi alayhi, ndio aliyowatengenezea ng'ombe yule. Lahu khuwarun, ile upepo ikiingia kwa mdomo inatoka kwa nyuma, ama inaingia kwa nyuma inatoka kwa mdomo, kisha inatoa sauti kama ya ng'ombe. Amewatengenezea vitu kama hivyo, wakafikiri Mungu, kumbe leo pia wako wanawaabudu ng'ombe hawa hawa. Nafikiri walikuwa ni hawa hawa tu, hawasemi, lakini hawa ni watu wa Musa Asamiri hawa, mabaniani hawa. Hebu tafuteni historia yao Sheikh. Faafauna an dhalika, lakini baadaye tukawasamehe haya yote. Wa ataina Musa sultanan mubina, tukampa Mtume Musa utawala uliokuwa wazi kabisa. Allah amempa quwwa.
Mwenyezi Mungu amemfanya ni kalim, anazungumza naye Allah tabaraka wa taala. Warafa'na fawqahum at-tura, tukainua juu yao mlima, bimithaqihim, kwa kufanya agano na wao, lakini wakavunja. Waqulna lahum udkhulul baba sujada, tukawaambia ingieni katika miji hali ya kuwa mumesujudu, na kusujudu huku ni kuonyesha heshima, hali ya kuwa mumerukuu. Waqulna lahum, tukawaambia la ta'du fi sabti, musiende kuwinda, musiende kuvua samaki siku ya Jumamosi. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, tukachukua kutoka kwao ahadi iliyokokotezwa, ahadi madhubuti. Hawa wana kasumba ya zamani au ahlul kitab wanaokuuliza, yasaluka ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaba minas samaa. Hawa watu wamesumbuana na mitume wa Mungu kuanzia Mtume Musa alayhi salam na Mtume Isa. Tena ubaya wao wamefika kiwango ya kushindana na Mwenyezi Mungu, watafuta miungu ambayo sio Allah tabaraka wa taala. Tukawatisha mpaka tukainua mlima ya Tur, Turu Sina. Huko Sina ni mahali pa kihistoria, na leo kuna vita kali sana, la yaumina hadha, mpaka leo hii. Tukachukua hiyo mlima namna ilivyokubwa, tukasimamisha juu yao, mpaka wakawa wanafikiria wingu la mvua yaja, kumbe ni mlima ndio ambayo iko juu yao, imekaa kama wingu juu yao. Wakaambiwa tutawachilia vile ilivyo na muishe nyinyi nyote, lakini wakaonyesha kwamba kweli wamefanya makosa, wakaomba msamaha, wakaweka ahadi na Mwenyezi Mungu, ahadi iliyofungwa kwa kiapo, ndio mithaq. Kama ingekuwa ni ahadi, yani waaufu bil ahdi, Mungu hakusema ahadi, amesema mithaq, ni agano. Wameagana na Mwenyezi Mungu ya kuwa yale yote wanayotakikana kufanya wao watafanya, wakaweka mkataba. Tukawaambia udkhulul baba sujada, mnapoingia katika mji ambao wametakikana waingie katika mji huo, iwe ni Misri ama hata ni mji mwingine, wameambiwa ingieni kwa heshima na adabu, usiingie kwa fujo, ingie kwa heshima na adabu, hali ya kuwa mnaonyesha unyenyekevu. Wajua sujud, mtu akiwa amesujudu ndiyo daraja ya juu ya unyenyekevu. Aqrabu ma yakunu al-abdu bi rabbih wa huwa sajid. Tumesema wakati mja anakuwa karibu sana na Mungu wake ni wakati ambapo amesujudu. Ndio ukifurahi unaenda kusujudu sajdatu shukr. Haitoshi ukainama, haitoshi ukasimama, bali ile daraja ya mwisho ya kuonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu ni kwenda kusujudu. Kwa hivyo waambiwa fanyeni heshima, ingieni katika mji, kwa sababu ni mji mtakatifu. Wa qulna lahum, tukawaambia la ta'du fi sabti, musivue samaki siku ya Jumamosi, kwa makosa ambao wao wenyewe wamefanya. Yote ambayo waliokatazwa na kuharamishiwa ni yale ambao wameyafanya wao wenyewe kwa mikono yao. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amewaharamishia isipokuwa sababu ni wao wenyewe. Tukaambiwa Jumamosi hakuna kuvua samaki. Walgharib, yasemekana siku hiyo samaki kwa vile siku yao ya public, sijui wanaita public holiday ama ni holiday yao, hawasumbuliwi, wanatoka kwa wingi mpaka wanalalalala wapi?
Kwenye ufuo. Sasa mtu aweza kwenda kumshika samaki kwa mkono tu, yatosha. Wanatoka kwa fujo kweli kweli. Sasa hawa watu si watu waaminifu, ni wavundivu, ni watu ambao kwamba ni wakufanya hila na khiana na Mwenyezi Mungu. Yuharifuna alkalima an mawadhi'i, wanachukua maneno ya Mwenyezi Mungu na wanabadilisha. Wakaambiwa Jumamosi ni special day, ni siku ya wanyama. Leo wanajua wanapenda kutoa majina ya, utasikia wiki hii ni wiki ya sijui nini, siku hii ni siku ya sijui ni ya watoto, siku ya wanawake. Mpaka mimi nimesikia kuna siku ya AIDS pia, siku ya ugonjwa pia iko, alafu siku ya kupendana. Yani gharibu. Sheikh Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema a'yadul kuffari kathiratun, wallahi haina mwisho. Idi za kikafiri nyingi sana na haishi. Nimesikia pia kuna siku ya special ya kula, kushindana kula, mpaka wengine wanavimbiwa. Kuna siku ya kucheka kucheka tu, yani itaitwa vunja mbavu. Yani mtu anafanya vituko mpaka kila mmoja afanye nini? Acheke mpaka mbavu kila moja itoke mahali pake, sijui ivunjike vunjike. Sheikhul Islam asema hatuna haja ya kuyajua hayo sisi. Muislamu hana haja ya kujua na kufuatilia zile idi za kikafiri. Almuhim, Mwenyezi Mungu ameijalia siku hiyo kuwa ni siku ya hawa wanyama samaki, wako huru, hawana vitisho yoyote, lakini wakavunja ahadi zote. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, tukachukua kutoka kwao ahadi madhubuti, ahadi ambayo imefungwa kwa kiapo na kila mmoja akakula hiyo kiapo. Fabima naqdihim mithaqahum, sasa kule kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi ile, ahadi nzito, wa kufrihim biayati llah, na kukufuru kwao aya za Mwenyezi Mungu, wa qatlihimul anbiyaa bighairi haqq, na kuua kwao, kuwaua mitume pasipo na sababu yoyote, wa qawlihim qulubuna ghulfun, na kusema kwao kuwa mioyo yetu zimefumbwa, zimefungwa, imefinikwa na kisha zikafungwa. Bal tabaa Allahu alaiha, hakuna aliyefunga, lakini Mwenyezi Mungu ametia muhuri. Tabaa Allahu alaiha, Allah ametia muhuri juu ya nia mioyo yao, imestampiwa. Bikufrihim, bisababi kufrihim, fala yu'minuna illa qalila, hawawezi kuamini isipokuwa ni wachache. Mwenyezi Mungu awazungumzia Mayahudi hata zaidi kuliko Wakristo. Mayahudi ni watu ambao kwamba wamevunja ahadi zote, hata Mtume amejulishwa. Walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakiwaambia Quraysh, binabiyin yub'ath, kuwa atakuja mtume, tena mtume huyo anatokamana na nyinyi, safari hii ni nyinyi. Baada ya mtume kutimilizwa, wakasema sisi hatujasema hivyo, tusema lini sisi? Sasa si watu ambao ni waaminifu, ni wavundivu, ni watu ambao wanaenda kinyume, wamchenga Mungu, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wao wanamfanyia hiana na khadaa Mwenyezi Mungu. Kisha Allah akaeleza sababu ya pili ya hawa watu kulaaniwa hawa, wa kufrihim biayati llah, na kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu, wa qatlihimul anbiyaa bighairi haqq, na kuwaua mitume wa Mungu pasipo na sababu. Kuna mitume wameuawa vibaya, Sheikh. Mtume amechukuliwa, ikachukuliwa msumeno, mwili wake ukakatwa vipande viwili, pande moja ikawekwa huko na upande wa pili ikawekwa huko. Wamewaua mitume wingi, hata si mtume mmoja.
Na ukiangalia wanaona kwamba yale wanayoyasema Mtume inaenda kinyume na hawa ya nafsi yao. Ni watu ambao wanategemea hawa ya nafsi yao. Leo aliyoishi katika nchi za kimagharibi ndio atakayokueleza tofauti iliyoko huku na hapa. Hii kwetu ni nchi ya Kiislamu, alhamdulillah. Lakini uliza aliyetoka magharibi, utasikia mambo ya ajabu kabisa. Utasikia kuna sehemu watu wakiingia, kila moja lazima avue nguo yake yote, atembee uchi, atawacha nguo kwenye reception. Bal mwenye hiyo hoteli yeye na familia yake wote, ili kuwavutia watu wajue hoteli hii ni ya aina gani, ni hoteli ya starehe kiwango gani. Kwenye reception pale, picha ya kwanza utaona family nzima wakiwa uchi, mama na watoto wake wa kiume, wa kike na baba, wote wako uchi. Hayo maneno mimi nimewaelezewa na kiongozi wa kanisa, si Waislamu. Na kuna hao wanaoitwa Hollywood, sijui Hollywood. Hii ni jamii kubwa sana. Hata kiongozi wa sasa yuko ni wa huko Amerika. Hawa ni watu ambao ni wachafu wa kila aina, uchafu wote wa kila aina wao wanafanya. Wakufrihim biayati llah, yani wana system nyingi sana ya kumkufuru na kumuasi Allah tabaraka wa taala. Mtu atoke huku leo aje hapa sasa. Alhamdulillah, watu wana heshima zao, wana adabu zao, wana sitara yao. Huku hakuna sitara. Tafikiri ni hata kiama haiko hivi. Watu watakuwa na namna ya kujificha ficha kidogo. Watu watafufuliwa wakiwa uchi, sio? Lakini kullu yani likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, ni hali kila moja ana jambo lake ambalo limewashughulisha. Huko ni kiama, Sheikh, si pahala pazuri pa kuishi. Uende safari na urudi salama. Wa qawlihim qulubuna ghulfun, na kusema kwao kuwa mioyo yetu imefungwa, imewekwa vifuli, hatuna nafasi, hakuna kitu chochote kinachoingia. Na uhai wa mtu, uzima wa mtu ni nafsi, ni roho, sio ndio base. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea ya kuwa alipoashiria kuwa nia iko wapi, akasema alqalb, mahalluha alqalb, nia mahala pake ni hapo moyoni. Uhai wa mtu, uzima wa mtu inatoka katika nafsi. Nao huku wasema shafungwa, hakuna nafasi, haingii maneno wala chochote, tusikii chochote sisi. Bal tabaa Allahu alaiha, si kweli, si kwamba ati kuna imefinikwa ama imefungwa ama imetiwa vifuli, si kweli, bali Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiyo ametia muhuri tena juu ya vifua vyao vya nafsi, vya mioyo yao. Kitu chochote ambacho kimepigwa muhuri utaweza kukitoa kweli? Why are these people are stamping documents? Kwa nini watu wana stamp ile yale makaratasi? Sababu ni kwamba hii ni mwisho, haina. Mungu ametia muhuri katika nafsi zao, na inayofanya nafsi ya mtu, roho ya mtu kupigwa muhuri, kufungwa, ni kwa ajili ya maasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alqalbu yazda kama yazdau alhadid, hii nafsi hii inashika kutu kama vile vyuma vinavyoshika kutu mpaka unaona sura mbaya kabisa ya ile chuma. Hii nafsi pia iko hivyo hivyo. Fajalauha, kutakata kwake ni mauidhatun, ni mawaidha, ni mazungumzo ya juu ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na dini ya Allah. Lakini ukiwa barabarani, ukiwa mtaani, Ukiwa sokoni, ukiwa katika yani vikao vya gumzo ya maneno na siasa, wallahi nafsi yako itakuja kupigwa muhuri, utapata muhuri wewe. Mahali ambapo kwamba uhai wa hii nafsi na itaweza kutakata ikawa iko inarudisha uhai ni msikitini, ni mahali ambapo wanazungumziwa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwakuta watu mahali yoyote, iwe ni sokoni, iwe ni barabarani, iwe ni msikitini, wamekusanyika watu, iwe ni makaburini, watu wameenda kuzika, alikuwa akiwapatia mauidha, akiwazungumzia juu ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa illa ile nafsi tapigwa muhuri, fala yu'minuna illa qalila, hawawezi kuamini isipokuwa wachache. Mayahudi Waislamu ni wachache mpaka leo, tena ni wa kuhesabiwa kwa ukisoma ile historia kuanzia wakati huo mpaka leo hii, ni watu ambao wanaweza kuhesabiwa. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wawili watatu ndio walikuwa wakitajwa, Abdullah bin Salam na wengine wawili ndio walikuwa wakitajwa kuwa wameingia katika Uislamu. Kwa hivyo usitarajie sana Myahudi kuingia katika Uislamu, wakiingia pia ni wachache. Fala yu'minuna illa qalila. Wa bikufrihim wa qawlihim ala Maryama, Mwenyezi Mungu amezipiga muhuri nafsi zao kwa sababu ya ukafiri wao na wanaposema maneno yao juu ya Maryam, namsingizia uongo mama yetu Maryam, mamake Mtume Isa alayhi salam, buhtanan adhima, uongo mkubwa sana. Faqad ramauha wabnaha bil'adhaim, wamewasingizia yeye pamoja na mwanawe Mtume Isa alayhi salam makubwa. Faja'aluha zaniyatan, wamemfanya mamake Isa, mama Maryam, kuwa ni mzinifu. Sheikh, walikuwa wakieneza propaganda na uzushi kuwa amebeba mimba ya haramu, na ni mimba ya miujiza, ni mimba ambayo imekuja kun fayakun, inma amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Na walipostajabu na kushtuka na yani kuzaliwa kwa Mtume Isa bila baba, wameambiwa kwani Adam amezaliwa vipi? Amepatikana vipi? Sasa kati ya Isa na Adam nani ambaye ni wa ajabu? Taban ni Adam, kwa sababu Adam hakuzaliwa baba na mama, aliyemuumba ni Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume Isa kutokuwa na baba itakuwaje ni jambo la ajabu? Basi lile la Mtume Adam alayhi salam ndiyo ingekuwa ni la ajabu. Allah asema wa bikufrihim, kafiri wao, wa qawlihim, na maneno yao, ala Maryam, juu ya mama Maryam, buhtanan adhima, uongo ulo mkubwa sana, imeenea mpaka dunia hii mpaka leo. Wa qawlihim, na kusema kwao, inna qatalna almasiha, sisi tumemuua Masih Isa ibn Maryam. Neno la Masih ni mtu ambaye kwamba ametakaswa, wa fi'lan ametakaswa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alipozaliwa akawaambia, inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na Mungu amenipa mimi kitabu na amenifanya mimi ni mtume. Amezungumza akiwa ni mchanga kabisa. Sasa haya yote yamewashtua wao, wakawa wasema, waeneza ya kuwa tumemuua Masihi mwana wa Maryam Rasulullah. Wama qataluhu, hawakumuua, wama salabuhu, hawakumsulubu, Walakin shubbiha lahum, lakini wamefananishiwa, umeletewa mtu anayefanana na Mtume Isa alayhi salam. Ibn Kathir anaelezea vile hii tukio, haya madai ya kusema tumemuua, tumemsulubu Mtume Isa alayhi salam ilivyokuja. Mwenyezi Mungu alipomtimiliza Isa ibn Maryam bilbayinati walhuda, uongofu na miujiza ambazo imefanyika mbele ya macho yao, min ibrahi al-akmaha wal abras, kwa kumwaponesha, kuwafanya wale ambao ni vipofu wanaona na wale wenye mbalanga wamepona kabisa, yani ile weupe wa mwili inaondoka inarudi kama kawaida. Wa ihya'il mauta biidhnillah, na kuwahuisha wafu kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Walipoyaona hizo miujizat za ajabu, wakaanza kumhusudu, wakaingiwa na hasad juu ya Mtume Isa alayhi salam. Kisha Allah amempa kipawa nyingine Mtume Isa, anafanya hayo yote kisha anawapotea kwa macho yao, hawamuoni tena. Wengine wamesema ni mambo ya uchawi anafanya Mtume Isa, kila mabaya amesingiziwa Mtume Isa alayhi salam. Kana Isa ibn Maryam la yusakinuhum fi balda, alikuwa haishi na wao katika mji, bal yukthiru siyaha huwa wa ummuhu, yeye na mamake walikuwa wakija tu, yani ghafla tu hapa mara wanakaa kisha hawaonekani. Sasa haya hayakumwaridhisha kabisa, walikuwa wanapotea, lakini wanaenda sehemu ya Dimishq, sio sehemu ya, wanaenda sehemu ya Baitul Maqdis. Sasa kulikuwa kuna mfalme Maliku Dimishq fi dhalika zaman, mfalme ambao walikuwa na pawa na nguvu kweli kweli. Wakana rajulan mushrikan min abadatil kawakib, kuwa ni mushrikina anaabudu nyota. Bi anna fi Baitul Maqdis, huyo mfalme ameambiwa kuwa huko Baitul Maqdis rajulan yaftinu nnasa, anawafitini watu, wayufsidu ala almulk, na analeta uharibifu na hatari juu ya ufalme wako wewe ulioko Dimishq na kwengine, ni hatari, ni mtu mbaya sana. Sasa si unajua wale majabar, wale viongozi wa wakati hiyo ya akina Firauna na waleo, ambao wakiona sulta power, wakionja ile power, nguvu na uwezo, wakionja tu wanalewa, hawana habari tena. Yufsiduna fil ardh, tis'atu rahatin yufsiduna fil ardh, wanafanya uharibifu, wakanyaga kila mtu, kuua watu ambao hawana nini, hawana hatia, ni vile vile tu. Sasa yule mfalme akakasirika, akamtuma yani naibu wake mdogo wake aende upande wa Baitul Maqdis amtafute huyu mtu, an yaqbida ala hadha almadhkur, amshike huyu mtu, wa an yaslubahu, amsulubu, wa yadau shauka ala ra'sihi, baada ya kumsulubu aweke miba kwenye kichwa chake, ajaze miba kwenye kichwa chake. Wadhahaba naibu almaliki bilmaqdis, akaenda huko, huwa wa taifatun min alyahud, akiwa ameandamana na group ya Mayahudi, ila almanzili alladhi fihi Isa ibn Maryam, ile nyumba ambayo alikuwa akikaa Mtume Isa. Na Mtume alikuwa akikaa na watu min ashabihi ambao wamekuja, kuna wale wanafunzi wake wale ambao yeye amesema man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah, walikuwa pamoja na Mtume alayhi salam. Sasa alipojua Kuwa kumekuja watu na lengo yao ni mbaya, wataka kumshika, kisha wataka kumuua, wataka kumsulubu na kufanya tamthil zaidi ya hapo. Akauliza wale waliokuwa pamoja naye, ayyukum yalqa alayhi shabhi, nani katika nyinyi ambao anafanana na mimi? Wa huwa rafiqi fil janna, na huyo atakuwa rafiki yangu huko peponi. Ameuliza atakayejitolea mhanga awe tayari kufa, kwa sababu hao watu wamekuja kufanya nini? Wamekuja kuua na hata kufanya yani tamthil, yani kubadilisha sura ya Mtume Isa, kuweka mimba juu kwenye kichwa chake na kumsulubu Mtume Isa alayhi salam. Kwa hivyo asema ni nani ambaye aweza kufananishwa na mimi, na insha Allah yakunu rafiqi fil janna, takuwa mwenzangu huko peponi. Fantadaba lidhalika shabun minhum, kajitokeza kijana, masha Allah, ukimwangalia utafikiri ni Mtume Isa. Sasa alipojitokeza akasema, ana mimi ndiyo niko tayari. Hakuamini kwa haraka. Mtume Isa alayhi salam akarudia tena mara ya pili, akarudia mara ya tatu. Wa kullu dhalika la yantadibu illa dhalika shab, kila akirudia anayejitokeza ni yule kijana. Wa alqa Allahu alayhi shabahu Isa hatta kaannahu huwa. Baadhi ulama wasema alikuwa anafanana, na baadhi ya wengine wanasema Mungu akamfananisha pale pale, akawa anafanana na Mtume Isa alayhi salam. Alafu Allah tabaraka wa taala akaifungua ile dari pale, dari ikafunguka, Mtume Isa akachukuliwa. Mwenyezi Mungu asema, idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka, takuja kukufisha wewe, utakufa baadaye, si sasa, lakini sasa hivi nitakufanya nini? Nitakupeleka wewe uko juu. Fi'lan Mtume Isa akatolewa, wakamshika yule kijana, wakaenda kufanya yale ambayo waliokusudia kumfanya, wakamsulubu. Ndio wakaanza kuwapigia ngoma Mayahudi, wanawapigia ngoma Wakristo, waambiwa Isa amefanywa nini? Amesulubiwa. Wao wanajua ni mashetani hawa shekh, wanawadanganya wenzao Wakristo, waambia kuwa Isa amekufa kwa ajili yenu, amekufa, amesulubiwa, amefanyiwa hili na lile kwa ajili yenu. Lakini mkweli ni nani? Ni Mungu ama ni wao? Mwenyezi Mungu asema wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini wamefananishiwa, wameletewa mtu ambaye amejitoa muhanga. Na kujitoa muhanga iko mambo yakiwa ni magumu, jeshi imezingirwa, wamefungiwa mahali, lazima watu watafute njia ya kutoka. Wala wa in ikhtalafu fihi, Mwenyezi Mungu asema hawakufanya hivyo kabisa, hawakumuua, hawakumsulubu, hata wakiikhtilafiana, wakitofautiana kuwa ameuawa ama hakuuawa, la fi shakkin minhu, wako katika shaka juu ya Mtume Isa alayhi salam. Ma lahum bihi min ilmin, hawana ujuzi juu ya hakika yake ilivyofanyika, illa ittibaa dhanni, isipokuwa wanachofata ni dhanna. Wa inna dhanna min akdhabil hadith, na Mtume asema dhanna ndio uongo ulio mkubwa kabisa. Siku zote usitegemee ya kuwa unafikiria, unadhania, tafuta yaqeen, jua kwanza jambo hili au hakika wa hili jambo, baada ya hapo ndipo uzungumze na useme. Lakini wewe wategemea uvumi, wajua kusikiliza tu, lakini hujui kuhakikisha na kudhibitisha. Ndio Mungu asema in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akija mtu ambao ametoka katika mipaka ya sheria, si mtu wa dini, si mwaminifu, maneno yake msichukue. Bal Allah tabaraka wa taala asema dhibitisheni, hakikisheni. Hadha huwa alislam.
Lakini wanaochukua maneno vile inavyotukia, wanavyosikia vile vile, bila kuhakikisha, kudhibitisha na kuchunguza, hawa ndio ni wenye sifa, ni sifatul yahudi wan nasara, sifa ya kuffar. Amma almuslim, muislamu wa kikweli hawezi kuamini vitu hivyo, kwa sababu Mungu asema ma lahum bihi min ilmin, hawana ujuzi kabisa, hawajui juu ya Mtume Isa yaliyofanyika. Yaliyofanyika yalikuwa ni miujiza, wala yaarifun, miujiza hawajui, illa ittibaa dhanni, lakini wanachofatafata ni dhanna, ni kufikiria tu. Wama qataluhu yaqina, na ukweli ni kwamba hawakumua Mtume Isa, hakuuawa, yuko hai mpaka leo. Maal asafu shadid, swala hili la kuwa Mtume Isa yuko hai amekufa, hata imewachanganya Waislamu wengine. Mashekhe wengine wamechukua msimamo kuwa Mtume Isa amekufa. Sasa aya iko wazi, yeye anategemea falsafa, anategemea fikra na mawazo na falsafa yake ya kuwa Mtume Isa amekufa. Mungu asema wama qataluhu yaqina, hawakumuua kabisa. Aya inasema idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilay, ewe Isa, mimi nitakuja kukufisha. Na kweli atakufa Mtume Isa, atarudi baadaye atakufa, lakini sasa warafi'uka ilayya, nitakupeleka kwangu. Yuko juu Mtume Isa alayhi salam. Wa nahnu nantadhir, sisi tunangojea ashuke kwa vile alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wakati wake, aje aendeleze amalize risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hiyo ndio imani ya kikweli. Ama imani nyingine ya kuwa Mtume Isa amekufa, sijui imefanyika nini, ni imani duni, imani feki. Na Mwenyezi Mungu atuepushe na imani kama hiyo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardah. Nafikiri siku hizi napotea potea sana. Unajua sisi ni walimu, hizi mashule na madrasa zikifungwa ndio saa nyingine tuenda kuona wazazi na nini. Kwa hivyo tutakuwa na subra kidogo. Inshallah wiki ijayo pia mtakuwa darsa hakuna wiki inayofuata. Na mzee wetu ndio atatuelezea darsa iko ama hakuna. Mimi naona vibaya watu wakitoka huko nyumbani wanakuja kwa darsa mara ghafla, ustadhi hayuko. Kwa hivyo Jumamosi ijayo na Jumapili inshallah. Jazakumullahu khairan.